Tangazo: siku tatu za miujiza ya kupita kawaida katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Mchungaji Benson Rutta sasa yupo.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake kubwa kwamba ametuwezesha tunafika ukingoni kabisa mwa mwaka 2020. Furaha ya moyo wangu na haja ya moyo wangu, napenda niwatangazie habari njema hii. Utampa taarifa na ndugu na jamaa, hata kama uko mbali, wape taarifa, bado muda upo, ili tarehe 1 mpaka tarehe 3, kwenye siku zo tatu, mwambie ndugu yako jamaa yako asikose muujiza huu. Jambo liloshindikana sasa linakwenda kuwezekana. Ndoa zimesambaratika, amani haiko kwenye ndoa. Sasa ufumbuzi ni siku hizi tatu za miujiza, inaitwa siku tatu za miujiza mikuu ya Mungu. Kumbuka ni siku tatu, tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza, na mwaka mpya mambo mapya. Narudia, mwaka mpya mambo mapya, utarejeshewa furaha yako. Karibu sana, na Mungu anayemtumikia akubariki. Karibu kanisa lote, tenda kazi, viongozi wote, nami mchungaji kiongozi na wachungaji wengine wote tunawakaribisha. Njoo na ni bure. Mwisho namaliza, hatutumii mafuta, hatutumii sukari, hatutumii chumvi, tunaitumia jina kuu la Yesu Kristo. Njoo kutana Yesu mtenda miujiza, utoke ukimtukuza Mungu. Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mlivyosikia kwa mtumishi wa Mungu Benson Rutta ambaye ni kiongozi wetu hapa Full Gospel Bible Fellowship Kondoa mjini. Kama mlivyosikia alivyowatangazia kwamba kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 ni siku ya kupokea miujiza mikubwa. Pia kutakuwa na semina ya neno la Mungu, tukifahamu kwamba kupitia neno la Mungu tunaweza kuwekwa huru, maana neno la Mungu ndio linaweza kutuponya, neno la Mungu linaweza kutubariki, neno la Mungu ndio linaweza kutusaidia kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kama mlivyosikia kwa mtumishi wa Mungu Benson Rutta, tunazidi kuwakaribisha hapa Kondoa mjini, kanisa la Full Gospel liko katika maeneo ya Chemchemi soko dogo. Tunazidi kuwakaribisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa Januari kuanzia saa 4 asubuhi. Na hakika hautakuwa kama ulivyo. Watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamepata misaada mbalimbali, watu wengi wametoka katika mateso mbalimbali. Mimi mwenyewe ni shahidi. Tumeona vitu vikifanyika mahali hapa Full Gospel Bible Fellowship Kondoa mjini, eneo la soko dogo. Kwa hiyo wewe unayesikia sauti hii, tunakukaribisha, karibu sana, karibu sana, usipange kukosa.
Asante ndugu watazamaji, mimi kwa jina naitwa Emmanuel Doita, ni kiongozi katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship hapa Kondoa mjini chini ya mchungaji Benson Rutta. Niko hapa nawaletea tangazo la habari njema la semina ya siku 3 pamoja na maombezi ambayo itaanza tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3 Jumapili. Hebu tuwalete wagonjwa basi, tuwalete wenye shida mbalimbali. Wewe unahitaji kujifunza, njoo usikilize neno la uzima. Wewe unahitaji uponyaji, njoo uponye ufunguliwe. Aidha sio wewe, labda ndugu yako amelala kitandani au unamuuguza miaka nenda rudi na huna ufumbuzi. Madaktari wameshindwa, wataalamu wameshindwa, waganga wameshindwa, kienyeji, hela zimeisha, zimeliwa. Ni kweli umepitia hayo, lakini baada ya hayo, mwanzo wa mwaka huu Mungu ameleta neema. Hebu tusipunguke neema hii. Niwakaribishe kabisa kwa moyo moja, lakini kwa roho ya upendo kabisa, kwa sababu neema ya Mungu na uwezo wa Mungu upo pamoja na mtumishi wa Mungu kwa ishara na uweza na maajabu. Karibuni sana watu wa Kondoa, na Mungu awabariki sana.
Ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3, vipofu wataona, mabubu wataongea, magonjwa sugu ya kila aina yatapona, pepo wachafu watakimbia. Lakini pia ukikutana na huyu mtumishi, furaha yako itarudi. Mikosi, balaa, utasa, mafarakano katika ndoa, yote yatakwisha. Mtumishi huyu anatumiwa na Mungu kwa karama mbalimbali, ana uwezo wa ajabu wa kuyajua mateso yako kabla hujamwambia. Amekuwa baraka kwa mataifa mengi. Sasa ni zamu ya Kondoa. Maombezi yanaanza saa 4 asubuhi na kuendelea. Usingoje kuambiwa, njoo ushuhudie mwenyewe. Watu wa dini zote mnakaribishwa.